Mtazamaji unayetizama kipindi hichi cha Sabasaba Special, hivi sasa basi tumeingia ndani kabisa ya banda la Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania, na tunaye kiongozi wa banda hili ambaye anatupokea na anatukaribisha kututambulisha, alafu kisha wataenda kutuambia katika maonyesho haya ya 43 ya biashara ya kimataifa wametarget au wamelenga kitu gani wa Tanzania waweze kukifahamu. Karibu sana.
Asante sana. Katika maonyesho haya mwaka 2019, maonyesho ya 43, sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambako sisi ni kiungo kikubwa katika uchumi wa nchi hii, tumejipanga vilivyo kuelimisha wananchi na kuwaonyesha kwa nini walipe kodi, lakini vile vile kutatua changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo, kuuliza maswali, kuelimisha, lakini vile vile kupokea maoni yao. Kwa hivyo tumejipanga vilivyo, idara zote ziko hapa, lakini yapo mambo mapya pia ambayo tumekuja nayo mwaka huu ambayo wananchi wanastahili kuyajua ili wajue jinsi gani tunakusanya kodi katika maeneo mbalimbali. Lakini jambo kubwa pia kuliko yote, tumezingatia kauli mbiu ya mwaka huu kuhakikisha kwamba tunawaelekeza wale wanataka kuwekeza sekta ya kilimo hasa katika usindikaji wa bidhaa za kilimo katika uzalishaji, tuwaelekeze wana nafuu gani, wana kodi zipi za kulipa, wanataka kufuata miongozo ipi ili waweze kufanya biashara zao na kukuza uchumi, hasa katika kukuza uchumi wa viwanda katika eneo la kilimo na hasa katika usindikaji.
Mtazamaji, moja kati ya vivutio vikubwa sana kwa wananchi ambao wanaingia katika banda hili ni uwepo wa ramani hii ambayo inaonyesha mikoa mbalimbali ya Tanzania. Basi kiongozi wa banda anaenda kutuambia hii ramani maana yake ni nini hasa kwa mlipa kodi. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Ramani hii inaonyesha maeneo mbalimbali ambayo tunatoa huduma katika nchi. Kama unavyofahamu, kodi inakusanywa kwa wananchi wote na maeneo yote ambao kuna shughuli za kibiashara katika au shughuli za kiuchumi katika nchi hii. Sasa ramani hii kwa kiasi kikubwa inaonyesha kwamba tuko katika mikoa yote nchi nzima. Lakini pia ramani hii inaonyesha vituo vya mpakani kwa upande wa kodi za forodha, mahala ambapo tunakusanya kodi kwa bidhaa ambazo zinaingia ndani, na vile vile kuwezesha wale ambao wanapeleka bidhaa ng'ambo kuweza kupeleka bidhaa zao. Kwa hiyo ramani hii inaonyesha maeneo yote ambayo tunafanya shughuli zetu, mipaka, bandari pamoja na mikoa mbalimbali tunafanya shughuli zetu za kusimamia masuala ya kodi na ukusanyaji yote kwa ujumla.
Mtazamaji, hivi sasa basi tumefika kwenye sehemu ambapo wamewekwa au tunasema wapo wahusika wa chuo cha kodi. Na yupo mhusika hapa ambaye anaenda kutuambia chuo cha kodi tukikisikia, kwa wale ambao basi hawajawahi hata kufika kwenye chuo chenyewe ni nini, ni taasisi inayohusika na vitu gani? Karibu sana, hebu tuanze kwa kujitambulisha.
Asante sana, naitwa Oliver Njunwa. Niko chuo cha kodi. Chuo cha kodi kama mnavyoona tuko kwenye banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania. Chuo cha kodi ni sehemu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambacho kinatoa mafunzo kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mkiona Mamlaka ya Mapato Tanzania inafanya vizuri ni kutokana na taaluma na elimu ambayo wanapata kutoka chuo cha kodi. Lakini pamoja na kutoa taaluma kwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, chuo cha kodi pia kinatoa mafunzo kwa wadau wengine mbalimbali katika mafunzo ya forodha na kodi.
Mtazamaji, Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA basi wameweza kuja vile vile na klabu zao ambazo ni za wanafunzi katika shule za sekondari, vile vile na wanafunzi katika shule na wanafunzi katika vyuo mbalimbali. Lengo la hizo klabu ni kuweza kuwafundisha au kuwajengea mazoea basi wanafunzi kuanzia wakiwa wadogo wawe wamezoea masuala ya kodi, waone ni jambo la kawaida. Na tunao hapa wanafunzi ambao wanawakilisha klabu hizi, mmoja wapo hapa anaenda kujitambulisha na kutuambia wao wanafanya nini katika banda hili. Karibu sana. Unaitwa nani labda jina?
Okay, kwa majina naitwa Andrew Gisunte. Mimi ni mwanafunzi wa St. Joseph. TRA ilianzisha klabu za kodi katika mashule mwaka 2008 ikiwa na dhima ya kwamba wanafunzi wajue umuhimu wa kodi kuanzia wanavyosoma. Hivyo wanapotoka nje waweze kuwa raia wema na wazalendo katika nchi zao. Hivyo sasa leo tu, kwa sababu sisi tumeshapata elimu hiyo, tumeamua kutoka nje ya shule kuja mtaani, specifically tumekuja hapa Sabasaba ili tuweze kuwaelezea wananchi wetu umuhimu wa kodi. Kama mnavyoona sasa hivi nchi yetu inaendelea katika nyanja tofauti tofauti. Mnaweza kuona wanajenga reli ya standard gauge, kuna ndege mpya zinanunuliwa, Terminal 3, Seagrass Gorge na miundombinu mingine inatengenezwa siku baada ya siku. Hivyo bila kumsahau nipo na mwenzangu hapa kwa majina anaitwa
Juma Nyambi.
Naam, mimi kwa kiufupi naweza nikasema kwamba sisi kwanza tumepewa fursa hii ya kuja hapa kwa sababu sisi tulikuwa washindi mashindano yaliyoanzishwa na hawa wa TRA, kwamba tulikuwa na uelewa mkubwa wa kodi kukombea na shule nyingine, hivyo tukapewa fursa ya kuja kutambulisha chuo, lakini pia kutambulisha wanafunzi katika shule tofauti tofauti katika maonyesho haya Sabasaba. Naam.
Mtazamaji, hivi sasa basi tunazungumza na wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Tanzania ambao na wenyewe pia wana klabu zao za kodi. Tunaenda kuongea nao basi watuambie hizi klabu zao zina umuhimu gani, zinafanya kazi gani kwao. Karibu sana, hebu jitambulishe, watambulishe na wenzio.
Asante. Kwa jina naitwa Pulkeria Kamele, natokea chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Na huyu hapa ni mwenzangu kutoka chuo cha diplomasia na mwenzangu pia anatokea chuo cha diplomasia.
Sasa twende moja kwa moja tuambie hizi klabu za kodi zina umuhimu gani?
Kwanza kabisa ni kuwafanya watu walio nje ya chuo ambao hawajui nini maana ya kodi, lakini pia umuhimu wa kulipa kodi. Kwa hiyo tunatoa elimu mbalimbali kupitia matamasha ambayo yanakuwa yameandaliwa na chuo katika klabu zetu na kupita mitaani pia kuwaelimisha wale wafanyabiashara umuhimu wa kutunza kumbukumbu na wateja pia ambao huwa wananunua vitu kutoka kwa wale wafanyabiashara kudai risiti pale wanapokuwa wamenunua vitu.
Mtazamaji, hivi sasa basi tumefika sehemu ambapo tunaona kwamba ni sehemu mpya au ni kitu kipya kimeletwa na TRA katika maonyesho ya Sabasaba au maonyesho yote ambayo yameshawahi kufanyika. Kama kawaida basi tunaye mzungumzaji ambaye ndo kiongozi wa banda hili, anaenda kutuambia sehemu hii au kitu hichi kipya ambacho wao wamekileta ni nini na kwa nini wamekileta katika maonyesho haya. Karibu sana.
Katika mwaka huu pia jambo jipya ambalo tumekuja nalo ni kuonyesha watakaotembelea banda hili stamp mpya za kielektroniki za kodi ambazo tumezianzisha kuanzia mwaka huu, tukiondokana na stamp za zamani, na ndio maana tumetaka kuonyesha hapa stamp za zamani lakini pia stamp mpya ili wote waone tofauti. Stamp za zamani ndio kama hizi hapa ambazo zinaonekana hapa. Hizi zilikuwa za zamani, zilikuwa ni stamp za karatasi. Stamp hizi ilikuwa mfanyabiashara ambaye anazalisha bidhaa, tuseme pombe kali, mvinyo, bidhaa kama za sigara, alikuwa anauziwa zile stamp, alafu ye mwenyewe anaenda anabandika. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la imani kwamba ametengeneza bidhaa kadhaa. Kwa anauza, ananunua kwa idadi ya bidhaa ambayo ametuambia ametengeneza, kwa nini anabandika. Lakini sasa inakuwa na changamoto kwa sababu anaweza akaenda kabandika, kumbe amezalisha zaidi. Kwa hiyo unaweza usijue kwamba uzalishaji aliyokuambia ndio uhalisia. Lakini pia stamp hizi zilianza kuingia kidogo changamoto kwa sababu zilikuwa zinagushiwa pia. Kuna watu walikuwa wajanja walikuwa wanazigushi, japo ilikuwa zinatofautiana katika kila aina ya bidhaa, lakini watu walikuwa wanazigushi. Na baada ya kuona hilo, ndio tukaja na mfumo wa stamp mpya za kielektroniki. Labda tuende upande wa pili niwaonyeshe stamp hizi pia zinafananaje. Hapa ndio mfano wa stamp mpya za kodi za kielektroniki ambazo tumezianzisha. Stamp hizi kama unavyoona hapa kwenye bidhaa za mvinyo na pombe kali, stamp itakuwa na mfanano kama huu hapa. Alafu zile bia, kwa hizi ni kwa ajili ya zinazozalishwa ndani ya nchi. Kwa wine, bia na vinywaji vinavyotolewa nje au vinatoka nje ya nchi zitakuwa zina stamp inayofanana kama hivi hapa. Lakini kwa bidhaa za sigara au tumbako inakuwa na stamp yake inayofanana kama hii hapa. Na hapa chini ni stamp ambazo zinatumika kwa ajili ya bidhaa kama za DVD, CD na kadhalika, kwa maana ya bidhaa za kidigitali. Kwa hizo pia zimetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na zenyewe zinawekwa katika mfumo huu mpya wa stamp za kielektroniki. Lakini kwa sasa katika awamu hii ambayo tumeanza na pombe kali, waini na bia, lakini vile vile na bidhaa za tumbako kwa maana ya sigara kwa awamu ya kwanza. Na kinachofanyika ni kwamba kuna mfumo maalum unafungwa katika mfumo wa uzalishaji ili kila bidhaa inayozalishwa, kama ni chupa ya wine, kama ni bia au kama ni mvinyo, inapita katika mtambo huo na inagongwa muhuri, inabandikwa stamp hii moja kwa moja. Kwa hiyo unapozalisha na ikabandikwa moja kwa moja, moja kwa moja tunajua kiasi gani kimezalishwa. Kwa hiyo tunajua idadi iliyozalishwa na hivyo kodi stahiki inalipwa, tofauti na stamp za zamani ambazo mtu alikuwa anabandika mwenyewe kwa utashi wake. Kwa hiyo sasa hivi zinakuwa inaonekana moja kwa moja. Lakini bahati nzuri tena zaidi ni kwamba ukiangalia stamp hizi zina alama hii, zina barcode.
Zina barcode ambayo unaweza ukatumia kifaa maalum kuscan, kusoma kama bidhaa hii ni bidhaa gani, imezalishwa lini na kodi stahiki inaweza kalipwa kwa utaratibu, na unaweza kufuatilia kwa karibu zaidi. Lakini pia sasa hivi karibuni tunakuja na app ambayo mteja kwenye simu yake tunajua kabisa, ukiachia mbali kukusanya mapato, lakini vile vile katika mfumo huu wa stamp mpya za kielektroniki mteja ataweza kuthibitisha kama bidhaa hii ni halali au sio halali. Kwa mfano, kuna baadhi ya vinywaji vikali ambavyo ilikuwa vinagushiwa gushiwa, mtu ataweza kutumia simu yake na app iliyopo akamulika tu kwenye hii barcode hii akajua bidhaa hii ni halali, imezalishwa lini, imezalishwa wapi, na vile vile iko sokoni kihalali. Kwa ile ambayo haina hii, ni rahisi kujua kwamba hii sio yenyewe. Labda tuende upande wa bidhaa zenyewe tuwaonyeshe jinsi ambavyo stamp hizi zimebandikwa katika bidhaa. Hapa ninayo bidhaa ambayo ni konyagi ambayo imezalishwa hapa nchini. Kama unavyoona stamp hii imebandikwa kama ambavyo inaonekana hapa. Kwa hiyo ina barcode ambayo inaonyesha kwamba hii bidhaa imezalishwa hapa Tanzania, imezalishwa kiwanda gani, na ukimulika hapa inaonyesha mpaka tarehe ilikozalishwa bidhaa na batch namba ngapi. Lakini vile vile iko mvinyo. Hii mvinyo pia na inakuwa kwenye stamp ya aina hii, na imezalishwa hapa nchini, na utaona ina stamp kama hiyo ambayo imeonekana hapa, lakini pia inayo barcode hapa ambayo pia inaonyeshwa imezalisha wapi, lini, ni batch namba ngapi. Hapa iko bia aina ya Kilimanjaro, hii imezalishwa hapa nchini pia, imegongewa muhuri hapa, muhuri wa moto kiwandani kwenye production line moja kwa moja, na unaweza kuithibitisha kwa sababu kile inapozalishwa inasoma kiwandani na inasoma kwenye mfumo wetu kwenye database inasoma kwamba kiwanda fulani kimezalishwa labda bia aina ya Kilimanjaro zimezalishwa kadhaa kwa siku ya leo, na unaweza kujua moja kwa moja kodi inayostahili kutozwa. Lakini kwa upande wa vinywaji ambavyo vimetoka ng'ambo ya nchi, kwa mfano hapa tunayo bia aina ya Budweiser. Bia hii inatengenezwa Marekani, imeletwa nchini. Kwa hiyo kwa kuwa ni bia ya kutoka nje ya nchi, inastahili kuwa na stamp ya aina hii kama ambavyo tunaiona hapa, imebandikwa. Hii inabandikwa kwa utaratibu maalum na yenyewe inakutuwezesha kujua ngapi zimeingia na inastahili kutozwa kodi ile excise duty kiasi gani. Kwa hiyo inaondoa changamoto iliyopo. Na inaweza pia kutumia kifaa maalum au app ambayo itakuja, utaweza kuthibitisha kwamba hii bidhaa imeingia kihalali na imetozwa kodi inayostahiki. Kwa upande wa sigara, kama nilivyosema, upande wa bidhaa za sigara ambao tumbako zina stamp ya aina hii. Sigara hii hapo inaitwa Embassy Kings na yenyewe imezalishwa, ilivyozalishwa ikabandikwa stamp. Stamp hii na yenyewe ina barcode ambayo inakuonyesha kwamba ni bidhaa ipi, itakuonyesha kwamba ukimulika itakuonyesha kwamba ni sigara, sigara ya aina gani, ni Embassy Kings, na itakuonyesha kwamba imezalishwa kiwanda gani, tarehe ngapi, na ilikuwa ni batch namba ngapi. Kwa hiyo haya ni mambo mapya katika ukusanyaji wa mapato, kuhakikisha kwamba serikali inapata mapato yake yanayostahili kwa kuweka mifumo ya kiteknolojia badala ya mifumo ile ya kutumia karatasi ambayo kidogo ilikuwa inaleta changamoto, inaleta udanganyifu, lakini vile vile ilikuwa kuhakikishia idadi halisi ya bidhaa zilizozalishwa na hivyo kufanya kodi isikusanywe kama inavyostahili.
Mtazamaji, moja kati ya sehemu ambazo watu wengi wanaingia kwenye banda hili la TRA wamependa kupita ni sehemu ya kodi ya majengo, na yuko mhusika hapa. Ndugu yangu, kwanza unaitwa nani jina lako?
Kwa majina naitwa Alex Mwambenja. Tupo hapa kwa ajili ya kuwatolea watu bili za majengo. Kwa hivi sasa viwango ni shilingi 10,000 kwa nyumba ya kawaida na shilingi 50,000 kwa kila sakafu ya ghorofa.
Aha, utaratibu upoje mtu akishafika sasa hapa anahitaji aweze kupewa hiyo bili alipe?
Utaratibu ni kwamba anakuja na bili yake ya zamani au anatutajia eneo lake ambalo nyumba ipo na tutajia na majina, basi tutaiangalia hapa na kuweza kumpa nakala ankara yake ya kuweza kulipia hiyo bili ya majengo. Lakini pia kuna utaratibu wa kulipa kwa njia ya simu. Kama ataona inafaa tunampa, anaweza kufanya mwenyewe kulipa kwa njia ya simu au kwa njia ya tovuti pia.
Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.